Yes, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kupata nafasi ya leo kuwa mbele zako, mbele zenu, ndugu jamaa na marafiki walioko Asia, Afrika Magharibi, Kaskazini. Tunamshukuru Mungu kupata nafasi ya leo. Kwa majina yangu naitwa Asindi Juste Baume. Mimi ni kijana nampenda Kristo, bado sijaoa, nampenda kumtumikia Mungu na ujana wangu wote. Ya, tazama jioni ya leo nakuja na title moja ambayo inasema uko wapi? Uko wapi? Title yangu inasema kwamba uko wapi? Ni swali ambayo nataka nikuulizie. Ni swali ambayo tunataka tuulizane. Nikuulize, nakuuliza wewe, uko wapi? Hiyo ndio swali langu. Tusome Mwanzo 3:8-12. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. 9. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Tukiangalia hapa ni historia ya Adam na Mungu. Mungu alimwagiza, alimpa agizo kwamba katika vitu vilivyomo katika bustani hii unaweza ukala, lakini sio tunda la mti wa mema na mabaya. Sio tunda la mti wa mema na mabaya. Baada ya wao kukosea, baada ya wao kwenda kinyume na sheria ya Mungu, ndipo Mungu akawauliza, uko wapi? Uko wapi? Na mimi nakuja kukuuliza wewe kijana, uko wapi? Uko kwenye pombe, siyo sehemu yako sahihi. Uko kuuzinifu, kwa uasherati, siyo sehemu yako sahihi. Uko kusengenyaji na kusema mambo yasiyofaa, siyo kona yako sahihi. Mungu alituumba ili tumtumikie yeye. Na alichosema zaidi, tuitembelee sheria yake. Tulipokwenda kinyume na sheria yake, ndio maana tukaulizwa tuko wapi? Tuko wapi? Tuko wapi? Vijana wengi wanaharibu pesa kwa njia zisizoeleweka kwa sababu hawajui sehemu gani walipo. Kwa sababu wapo kona ambayo sio sahihi. Kwa sababu wapo kona ambayo sio sahihi kwao kwa ajili ya afya yao. Swali langu ni hili, uko wapi kijana? Njoo tumtumikie Bwana ili siku zetu zipate kuongezwa. Uko wapi kijana? Njoo hekaluni mwa Bwana ili tumtumikie Mungu ili siku zetu zipate kuongezwa. Tuangalie andiko ambayo inatuambia kwamba siku zetu zinaweza zikaongezwa. Twende kuiona. Tukisoma tu lazima na wewe utaelewa. Methali 10, Methali 10 verse 27. Methali 10 verse 27 inasema hivi: kumcha Mwenyezi Mungu hurefusha maisha, lakini miaka ya waovu itakuwa mifupi. Eti kumcha Bwana kwa muongeza mtu siku za kuishi, lakini siku za wapumbavu hupunguzwa.
Siku za wajinga hupunguzwa, za watu wanaofanya mambo hayaeleweki huwa zinapunguzwa. Wewe ndo mlevi, wewe ndo mwisharati, na wakati imeandikwa usizini, usilewe, usiibe, lakini wewe unaiba. Matokeo yapo unaposhikwa unapigwa na kuuawa. Usiroge, uchawi. Eti matendo ya mwili hupingana na matendo ya roho, nayo ndiyo haya: ufisadi, uchawi, uongo, uzinifu, mambo kadhaa na kadhaa. Sasa hivi kumetembea klipu moja mtandaoni, mtu mmoja amepigwa, yupo hoi, nusu kufa, kisa uchawi. Je, angeroga angepigwa hivyo? Ina maana alikuwa sehemu ambayo sio sahihi, yupo sehemu ambayo sio sahihi. Yeye ni kuwana tu, yeye ni kuwana tu, na wakati hajui thamani ya yule mtu aliyewaumba wale watu. Tuone mtu ambaye alikuwa na sifa ya kuuana katika Biblia, ambaye alikuwa na sifa ya kuuana. Tumuone mtu aliyeitika sauti ya Bwana Mungu na maisha yake yakawa yakabadilishwa. Tumuone huyo mtu, tumuone huyo mtu ambaye baada ya yeye kusikia sauti ya Bwana akaitika na maisha yake yakabadilika. Mathayo 9:3-5 inasema hivi: hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniuzi wewe. Mimi ndimi Yesu unayeniuzi wewe. Huyu ni habari za Sauli. Sauli alikuwa jambazi huru, jambazi ambaye hana uhuru, ana ruhusa kwenye serikali. Aliruhusiwa kuwa muuaji, kuwa jambazi. Ilikuwa yeye ni kuomba kibali na anaenda kufanya mambo yake bila tatizo. Sasa Mungu kasema kwamba unaniuzi. Ndio maana na wewe ulijisajili katika uchawi, ni kuwana, lakini leo umeshikwa. Kwa sababu nini? Ulimuuzi Mungu vya kutosha. Sauli wakamnasa na yeye hapa hapa hivi, macho yakapofuka, macho yakapofuka na mwangaza wa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu likipiga hodi mlangoni pako, itika, kwa sababu atakapokuja kwa hasira hautopata nafasi ya kujitetea, utaumizwa, utaumia. Ndio maana nakwambia uko wapi? Njoo tumtumikie Mungu bado mapema. Eti sauti ya Bwana inakuja kwa hekima. Anapokuja hatua ya kwanza ni kwa hekima. Okoka, badilika, sikiliza haya, hayo si mazuri, tuende tumtumikie Mungu. Eti acha nikule dunia bado ningali mzima, acha nikule raha ningali mzima. Okay, tuone sasa baada ya yeye Sauli kuitika, Mungu alimuambia jambo hapa kwenye verse ya 6, lakini simama uingie mjini, nao utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti, wasione mtu. Ina maana yao kwa hii inaonekana, lakini huwa anasema eti kwamba simama uende mjini sasa ukafanye kazi kupasayo kutenda. Hiyo sio kazi sahihi. Hiyo sio kazi sahihi unayoitenda. Hiyo sio kazi sahihi. Upo kona ambayo si kona sahihi. Ndio maana nakwambia uko wapi? Uko wapi?
Njoo tumtumikie Mungu. Tuone sasa, twende tuone baada ya yeye kuitika alisema jambo gani. Twende kuona baada ya yeye Sauli kuitika alifanya jambo gani, au alisema maneno gani? Ni maneno gani ambayo amesema? Kuna maneno ambayo aliyasema baada ya yeye kuitika. Baada ya kuitika alisema neno moja. Yeye Sauli. Yeye Sauli. Yeye Sauli akasema hivi. Wafilipi 3:8. 8. Wafilipi 3:8 inasema kwamba naam, zaidi hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikayahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Eti kwamba analiona hasara. Sio hasara tu,